Mambo mambo, wapo mko poa, mko poa? Yes, watu wangu, nchi ya India kuna kitu inaitwa gender reveal, inakuanga imebaniwa India, na the moment wameshika doki amedisclose gender kwa couple, maybe wakifanya pale ultrasound, couple wanasidika, wanamuuliza sana sana wanawake, mtu nimebeba ni kijana ama ni kadem? Akishikwa anafungwa not less than 2 years, ananyang'anywa license, na akishanyang'anywa haizi operate India maisha yake yote. So that's why unapatanga hao madoki huenda Africa, wengine US, Europe, wanakuja huku UAE kuoperate. And the reason why ni kwa sababu kuna high cases ama high numbers of watoi kukua, wanawake kuabort watoi, kwa sababu India wana believe firstborn lazima akuwe kijana. Okay, yeah, nimelearn kitu mpya leo. Yes, so watu wangu, leo niko na maswali kadhaa nataka kupitia pitia. Sina maswali za Kenya ama mtu kutoka kwa home, niko na maswali za watu wenye wako hapa Dubai. Hii maswali za watu wa hapa Dubai manze ziko challenging sana, kwa sababu sometimes hadi naogopa kuzi, kwa sababu kuna vitu zingine naweza sema hapa manze nichome kabisa, nijichome kabisa. Okay, but nitaguzia nimeselect sana kwa sababu kuna maswali mingi, lakini most frequent ask question ni mbona Wakenya wasapotianangi, lack of support. Watu wangu, nishaipiga historia Kenyans kukosa kusapotiana ni nini. Niliguza pale kwa hiyo video nikasema I think it's just an African culture, I think, ya saizi, juu kitambo watu walikuwa wanasaidiana sana. Okay, so hey, watu wapo wa Dubai ama UAE, najua mshaikuwa kwa hizi African shops, sio? Tusiende mbali, tuingie pale Sharjah. Kuna two African shops nishaingia pale, okay? Cashier ni Muhindi, lakini huyu jamaa wa labor ni wa Afrika, and yet the owner either ni Muoga ama ni Mcameroonian, either of the two nationality, but I think ni Muoga, but mwenyewe ni Mwafrika, lakini yeye ana opt kutrust Wahindi ama Wapaki, like okay. Watu hapa Dubai, kama mshaenda pale kwa ile super inaitwa Hyperama. Hyperama it's a South African supermarket. Hyperama pale Al Safa. Ukienda kwa mwenye anafanya cashier na kwa Mfili. Ukienda kwa hapo back of the house unapata gani Wafili, I think, na Wahindi. Kitambo, I think last year nilikuwa napata kuna Mwafrika mmoja, but nowadays I don't see him. Sija kuwa hapo I think the last time nilikuwa hapo maybe like 5 months ago. So unaona I don't know man, ukienda kwa shop ya Muhindi unapatanga Muhindi andika Wahindi wenzake. Ukienda kwa shop ya Wapaki, Wapaki waandika Wapaki wenzao. Alafu unajua Wahindi wanakuwa na ile beef yao kutoka kitambo. Huwezi pata Mpaki ameandika Muhindi, no, ili afunge biashara haezi. Lakini kuna Wahindi wapoa, Wahindi wengine wapoa poa kama mwenye Lulu supermarket, si ni Muhindi ule jamaa wa Kerala. Unapata kuna Wapaki kadhaa hapo, madere wake Wapaki. Okay. Lakini Mpaki, hili mkate kidole, haezi andika Muhindi. Okay. So pia wako na hiyo issue, lakini Waafrika manze, kuna Mkenya alikuwa amepigia story ananiambia sometimes unaenda kwa Mkenya, kuna jamaa aliniambia anataka kufungua ka biashara hapa, amekaa hapa kidogo, so akaniambia kuna ile biashara alikuwa anataka kufungua na kuna Mkenya mwenzetu pia ako na hiyo biashara, so hakuwa ataka ku take some risk bila kujua steps to take kufungua hiyo biashara. So akaenda kwa huyu Mkenya maybe ku seek some advice. Huyu Mkenya akaanza hadithi hadithi njo, oh, ni maombi, ni sacrifice, ni kuomba, ni kuomba. Bro, niambie what can I do manze? Sikuombi do, na kuomba tu advice. Ulifanyaje kupata hii location? Unaendenga products zako wapi? Naweza do maombi.
Wewe pata mtu mmeanza conversation, ameanza kuambia ni maombi, funga hiyo conversation, achana nayo. Okay? Hope nimeguzia hiyo. Kuna mwingine aliniuliza story ya Kenya versus Abu Dhabi grudge. Hiyo nitaguzia kwa video ingine. Hiyo nayo inataka ka moment kwa sababu ni kesi kubwa sana. Kuna mwingine aliambia mbona Waarabu protect wanawake wao sana. Hey, bro, mbona unauliza hii swali lakini? Yeah, iko. Hey bro, kama unataka usikuwe na shida kubwa sana kwa hii nchi, kama unafanya kazi mahali maybe unapatana na hawa Waarabu wa hapa hapa kabisa hapa, manze usikue hata usiwahi kwanza jipata kwa situation mna chat nao, sijui venye wao wa trace we conversation zako ukihave nao na let me tell you, hao majamaa venye u protect hao wanawake wao, ah, la, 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 la. Si nishawapigia video pale nikwambia kwa wale washai kuja huku Dubai, pale wenye wameenda pale Desert Safari, on the left side kuna kwenye wase usimama kupigwa picha, on the right side mtaona kwa umbali mnaona kama kuna ku tent to tent to tent, huko ni Waarabu tu huenda. Kama wewe si wa hapo huwezi enda hapo. Naona kwa na main gate hapo. Kama hutaki kupelekwa hapo usiku, usi wacha kuchat nao wanawake wao. And I think it's a good thing if we can emulate the same to protect wanawake wetu pia ni poa. Yeah, sometimes if you think about it ni poa. Heshima tu manze. Hata usiende mbali Kenya, wa South Sudan usichezee wanawake wao, lakini unaanga wao walikuja kuchezea wanawake wetu, lakini wao wakinotice kuna Mkenya anachezea madem zao, hata polisi haiwezi kusave. Same thing applies here. Polisi haiwezi kusave the moment umeko kwa hiyo issue. Oh, remember nishaiwaambia tena, polisi wengi hapa 90% polisi wengi hapa pia wako hapa na hizi temporary passports. So pia anaweza amka siku moja ambiwa, kwenu Yemen, rudi huko Sudan huko, rudi kwenu nchi gani ingine, Zanzibar, weenda kwenu Egypt. So polisi pia hawezi ingilia. Kuna vitu zingine polisi wakiingilia hapa, wakiona ni kesi inahusika kwa foreigner na local hapa, polisi pia uji distance kidogo, kwa sababu pia yataumia. So kaa mbali, nimeguzia tu basi, sitaki kwenda into detail sana. Kuna mwenye aliniuliza ni assumption gani Waarabu uko nao kwa Afrika. Bro, kwa video yangu ya kitambo sana, maybe miezi 6 ama 7 huko, nilisema kuna word fulani Waarabu hutumia na sijaiwaambia. Hii word unajua sisi tukisema si husema shetani, pia wao husema hivyo. Si unajua Kiarabu na Kiswahili kuna vile some words zi relate, eh? Ama zikuwa similar. Ukiwahi sikia Mwarabu amesema ashaitan shuid, ni shuid ama ni dini watu wangu, I don't know. No, ashaitan like ashwad, kitu kama hiyo. Okay, sitaki kuisema sana. Anyway, sifanyangi subtitles anyway. Ana relate na okay, wacha nianze kwa sababu kwa ile swali huyu mtu ananiuliza ili uunderstand vizuri sana. Tukigrow kuna vile no, maybe from the movies venye watu hufikiria shetani anakaa hivi anakaa hivi. Pia wao wakigrow kuna vile walikuwa wanaambiwa na hiyo kitu. Unajua mtu yeye akigrow akiambiwa kitu hata kwa mzima huwezi mtoa. Same thing na racism, huwezi mtoa vile alifunzwa, alifunzwa, wewe uko hivyo uko hivyo, huwezi mchange. Okay, wao walifunzwa na the same thing I think wanafunza watoto wao, si wote lakini wengi wao wanafunza watoto wao ni ati shetani na descendant wake wanaishi wapi? Africa. So hata wakirusha Waafrika kwa balcony, they don't care, they'll be like shit, huyu ni descendant wa shetani tu nimetupa huko. Okay, nitaenda tu direct, so I don't care. So hivyo ndo wanatufikirianga. So ukiuliza ukaenda kwa Mwarabu, yeye ana believe shetani anaishi Afrika. Hivyo ndo wanafikiria na hivyo ndo wamefunzwa, na yeah, it is what it is, huwezi itoa. Okay, yeah, sitaki kwenda sana kwa Kuongelea hiyo sana, lakini at least nimeguzia hizo maswali. Maswali ni mingi, ni venye watu wangu, maswali zingine watu wangu, hata kama sitajibu swali yako pia ni understand, kwa sababu kuna vitu naweza ongea hapa. Unajua mazee, watu wangu, si tuko hapa job na wengine wetu tunafanya kazi na hao watu wenye wana kuna wenye kuna swali lingine hapa tu ni za story ubaguzi tena. Ni nchi gani iko na ubaguzi sana, ama ni watu, ni nationality gani ziko na ubaguzi sana? Na nikawambia tu hapa naongelea about hapa Middle East, eh? Ubaguzi mingi iko kwa wale watu wana ubaguzi sana na chuki. I don't know ni chuki gani wanakuwa na hii chuki yao is too much. Ni Waarabu wenye wanaishi Afrika, na mi nitaishi kusema hivyo, wanaishi huko lakini sio huko, like, kwa sababu wao wenyewe wapendi kujiassociate na kuwa kwenye wametoka ama kwenye wanaishi. Alright, hao wase ndo wana chuki sana, yeah. So story ya Abu Dhabi na nini, niko na ingine swali ya Abu Dhabi na Kenya grudge. I think ilifixiwa na Uhuru, I believe ilifixiwa, but ni issue imekuwapo for some time, although anyway nitaguza hiyo story baadaye kwa video moja. I'll make it a very short and brief. Yes, story ya nini, lack of support ni nini, swali inajirudia sana. Ni siwezi sema ni wa Kenya, alafu kuna, okay, siwezi sema ni wa Kenya, ni sisi tu, ni Waafrika tu, ni tumegrow, I don't know tumegrow aje manze, yani kuinua mtu hivi, yani I don't know, una feel ni kama mtu anachukua energy yako yote, but if you think of winning pamoja, if you think about it, ni kitu poa sana. But sasa shida yetu tunataka kufika wa kwanza. Mi nataka kufika wa kwanza, nyi wote mnishangilia, I don't know, or maybe I don't know. Si wote. Kuna mwingine aliuliza huko kuna ubaguzi, mi ni mgeni hapa Dubai. No, mimi sijai patana na hizi no, si ubaguzi, sorry, sorry, si ubaguzi. Anaongea about nini inaitwa aje sasa, nitaisema aje Kiswahili? Wacha niseme tu anauliza about tribalism Kenya. Ni once tu nishaenda mahali pale Abu Hail, ni Abu Hail, Abu Hail, yeah. Tushaingia mahali shop tukapata na mtu Mkenya, ni demu ama ni chali, akatuuliza, "Hey, na nyinyi Wakamba?" You know, that was the first time mtu aliniuliza kama mimi ni Mkamba. Sijaipata hapa Kenya, hapa by the way, kama kuna kitu poa sana hapa ni Dubai sana sana ama UAE, hakunanga hii story na tribal. Hapa si wote ukipata Mkenya, si wote ni Wakenya. Hakunanga sijui ni Mkenya wapi ama wapi, no, hakunanga hiyo. Huko tuko tu sawa. Sijaipata any case ya "Hey, alitufanyia hivi juu sisi", no. Hapa si wote huko wa Kenya, okay? Yeah, ni venye sasa wengine wetu wanapenda to go their own ways and you know. And that's why unaonanga wengi wakiumia, wanaumia tu kivyao, watu wananyamazia mashida zao. Sometimes guys, when you speak up is good, eh? And I don't know, let me not go much in that, but create friends, kuwa na warafiki. Sometimes manze vitu zuenda vibaya and you may need some assistance from someone who understand you much better, kwa sababu si kila mtu anaweza kuelewa kabisa. Hao watu wa hizi nchi zingine hawezi kuelewa vizuri, lakini mi naweza kuunderstand vizuri sana kwa sababu tumetoka place moja. So ni poa sometimes kuna speak up and kwa Wakenya wenzako, kwa sababu si ndo tunaweza kusaidia, okay? Yeah, ni swali, part of the question, eh? Yeah, maswali mingi ni stori za Kenya support, Kenya support, Waarabu ni nini. Ah, sina mingi, acha ni ulizani tu maswali, lakini this time nataka maswali za Kenya. Hizo ni rahisi kujibu. Hizi za hapa manze ni noma, kwa sababu I have to filter some, okay, and to highlight, not to go into details, kwa sababu manze sometimes ni noma, okay. Thank you watu wangu wa hapa UAE, nawapenda sana. God bless. But kama uko mahali manze una feel uko down, speak up.
Okay, try something. Hizo kama ni hizo CV, kama unakuja au unatafuta kazi, usi give up, drop hizo CV, ongea na watu, and one day you never know, bro. Okay, wherever you are, kila kitu kitakuwa poa. God bless sana.